Maeneo yale yale ya kata ambapo Mheshimiwa Mussa Bakari Mussa amerudisha fomu yake hapa, mwenyekiti wa Nyambwela na sasa ni mgombea aliyerudisha fomu katika nafasi ya udiwani. Nipo na CILIVIA MATHAYO, yeye ni mmoja katika waliomsindikiza, atatuambia ana nafasi gani na ana matumaini gani katika uchaguzi ama kinyang'anyiro kinachokuja 2025.
Asante. Kwa jina naitwa CILIVIA MATHAYO, ni katibu wa kata hii ya Tandika kupitia chama ACT Wazalendo. Tuna matarajio makubwa sana katika kata hii kwa sababu sisi tunagombea kwa malengo ya jamii mzima ya Tandika, hatugombei kwa ajili ya matabaka kadhaa. Na sisi tunasema kama slogan yetu ya chama, taifa la wote kwa maslahi ya wote. Sisi tunataka kutengeneza Tandika hii iwe kwa maslahi ya wote, sio kwa maslahi ya wachache. Kwa hiyo sisi tumejipanga kupambania Tandika hii kivyovyote, na tunasema siku zote sisi muhuni hasusiwi. Kwa hiyo watakavyokuja wao na sisi ndio tutavyokuja.
Watakavyokuja wao na sisi ndivyo tutakavyokuja. Na swali dogo la kumuuliza katibu, mitaa mingine wamebadilisha kutoka kwa mwenyekiti kumpeleka diwani mtu mwingine. Wao wameamini nini na wamevutiwa nini kwa Mussa Bakari Mussa kumrudisha katika kiti kingine ama kofia nyingine ambayo inaweza kuwafanya mtaani kwao wakapata maendeleo?
Kwanza siasa sio majaribio. Tumempeleka Mussa Bakari Mussa akiwa kwanza aligombea uchaguzi uliopita, ana mtaji wa watu, lakini pia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyambwela. Tuna mtaji wa watu ambao upo kwenye mtaa wa Nyambwela, lakini sio mtaa wa Nyambwela tu. Tuna mtaji wa watu katika Tandika mzima. Kwa hiyo tumemrudisha yeye ili achuane naye, na hata yeye mwenyewe mgombea anajua nguvu ya Mussa Bakari Mussa katika kata hii ya Tandika.
Ana nguvu ya watu kama anavyosema katibu CILIVIA MATHAYO. Mimi nisimchoshe, ana kazi kubwa na ana kazi nyingi za kufanya, na nina wengi hapa kama unavyoona katika kuwauliza na kupata japokuwa dondoo, kwa sababu kumbuka kampeni haijafunguliwa. Naendelea kuhoji. Ni Chief Maktaba hapa ni Advance TV.